Mtazamaji wa Nigaz TV, tumetoka kumsikia shabiki wa timu ya wananchi Yanga akisema kuwa Jumapili Yanga watatetema mara tatu, lakini pembeni yangu ninaye shabiki wa timu ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Safi mzee.
Ah, sawa. Nimetoka kumuuliza shabiki wa timu ya Yanga na amesema kuwa Jumapili watatetema mara tatu. Pengine Jenerali Moses Phiri mtapiga sauti mara ngapi unavyoona siku ya Jumapili?
Bwana, kwanza mimi naitwa Fikiri almaarufu Wakili Msomi, lakini kabla Moses Phiri kuna Saa Juma Ramadhani Mgunda. Huyu tumemwita Saa sio kwa bahati mbaya, ni tuna masaa wachache sana kwenye nchi ya Tanzania. Saa Juma Nature, Saa Juma Mgunda wa kina Juma. Kwa hivyo ukiangalia ya Moses Phiri kufunga ni kawaida yake na hana maajabu sana wala hatuwezi kushangaa. Unajua utofauti wa Simba na Yanga. Kwa nini anatajwa Mayele kila kona? Yanga washaleta mizigo sana ambayo haifungi. Sasa walipompata huyu wa goli 14, 15, kwao wameona ni kitu cha ajabu. Si tuna watu washa score goli 20 na sasa hivi vitu tunaona Moses Phiri ana safari ndefu ya kuzima mafanikio ya Meddie Kagere ili yeye awe pale. Kwa hata kesho kutwa tunajua kabisa Moses atawakusanya mabeki wa Yanga na viungo wake, atawalaza chini, wataombewa afu atafunga. Hili sio jambo la ajabu, ila kwao hao, kwa Fiston Mayele kuwafunga Simba ni jambo la ajabu. Mbona sisi tulikuwa na mtu kama Okwi akilala akiamka huku na Mbagala anawafunga Yanga. Meddie Kagere kaja akawafunga Yanga. Sawa, hatushangai Kibadeni kapiga hat-trick. Je, kuna mchezaji wa Yanga amewahi kupiga hat-trick kwa goli la Simba? Si tunaye Kibadeni mpaka leo. Kuna mchezaji huyo ambaye amesubutu? Hakuna. Sasa ukifuatilia kwenye dabi kweli vinavyosemekana vipo. Ukiwaangalia uongozi na mashabiki wa Yanga wanajikita sana kwenye uchawi kuliko uhalisia. Na ndio maana wanapita milango ya kwenye vyoo, wanapita milango ya kwenye pembezoni za uwanja. Sasa hivi vitu ndo vinaleta sintofahamu, na ndio maana unaona wakitoka wakisubutu sehemu nyingine wanaishia hapa hapa, hawawezi kwenda popote. Huu ndio utamaduni wa Yanga. Yanga ni ya hapa hapa. Kwa mechi ya Jumapili hatuna shida, sisi Simba tuko tayari na tunaona kabisa Yanga ashakufa. Yaani niwaambie tu wana Simba waliokuwepo hapa, mechi ya Jumapili Yanga ameshakufa. Sawa. Na kwa sababu gani? Saizi bado hatujamjua refa. Hii sio kawaida ya dabi. We mwandishi unamjua refa anachezesha mechi ya kesho kutwa? Sasa hii sio kawaida. Wiki moja mbele tayari refa tunamjua fulani. Yanga wanaanza kumlalamikia refa. Huyu refa ashawahi kuchezesha vile, huyu refa ashawahi kuchezesha vile. Wanamweka kwenye tempa refa, ikitokea matukio anazima. Sasa hizi hatumjui refa wa pembeni wala wa katikati. Hii mechi imebaki kati na Yanga ni mtu aliyepigwa na kitu kizito kwenye kichogo. Unajua aliyopigwa mtu kwenye kitu kizito kwenye kichogo tayari anayumba, kwa sababu baada ya kutoka Sudani saizi ukiwaangalia wengi wanaweweseka hivi. Anakwambia hapa wamejaa watu wa Simba tu, wa Yanga hamna. Takwimu zishafanyika na huu ndio uhalisia. Sisi kila siku hapa tunajaa
Watu wa Simba mnajaa.
Watu wa Simba, Simba ina mashabiki wengi kuliko Yanga. Sawa? Sio kwamba tumejaa hapa. Toka hapa nenda pale ng'ambu, ukimkuta Yanga mmoja, Simba 11. Umeelewa? Sio kwamba hadisi. Sasa hapa kwenye kundi hili hapa sio kwamba hawapo. Yupo Yanga huyu na mwingine mimi namjua yupo, wapo wawili na watatu kafika sasa hivi huyo hapo. Umeona? Wapo watatu.
Mwingine yuko wapi mwingine?
Yupo. Umeona? Mwingine huyu hapa na watatu ndio kafika hapa. Sasa hawa ni wapo wachache sana, ila wanajifanya wako wengi, wakijikusanyaga kikundi kwenye sherehe zao za maombi maombi na dua, wanajiona wako wengi. Hawa sio wengi jamani. Umeona? Hebu wewe fikiria
Sawa. Mshabiki wa Young Africans mwingine yuko wapi? Umesikia tambo hizo?
Kwa jina naitwa Said Salum Mkupa. Kwanza nikubali kwamba tumepoteza mashindano ya klabu bingwa Afrika, japokuwa tumedondokea kwenye kombe la shirikisho, na kwamba haikuwa matarajio yetu. Matarajio yetu sisi tuingie group stage klabu bingwa. Huko kama wanayanga tumeshasahau kwa sababu viongozi wetu wametuambia tusahau yaliyopita. Na mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu unatufunza hicho kitu kwamba huku kama tumeshadondoka tumefanyeje, tunasahau, tunaangalia tunakoenda. Na ni wazi kabisa kwamba mechi ya Jumapili kama mashabiki wa upande mwingine wanachosema, sisi tuwaambie tu kwamba huwa tuna kawaida ya kustiki tunakotokea. Yaani tunaenda kule tunaangalia pale tunakoanzia. Sisi tunaanzia kwenye maandalizi. Tunajiandaa vizuri. Tunajua kambi yetu haijawahi kumwacha mtu salama, hasa katika mashindano ya ndani. Kwa mashindano ya ndani tunakumbukumbu kwamba sisi ni unbeaten kwenye mataji yote.
Kwa hiyo sisi hatuoni kama kuna sababu ya kupoteza mchezo huu. Sababu hiyo kwanza haipo. Japokuwa mpira una matokeo matatu, sisi katika mashindano ya ndani tuna stiki na matokeo mawili tu. Aidha tushinde au tutoe sare, na tunapotoa sare tunakuwa na maumivu makubwa. Na ndio maana hujaona wanahabari mkilumbana na wanayanga kwenye mitandao ya kijamii. Mjaona mkilumbana na wanayanga kwenye media bora zenu kama hizi.
Mtazamaji wa Nigaz TV, kama ulivyosikia tambo za mashabiki mbalimbali, lakini pia mpira bwana huwa unachezwa kwenye picha, au sio?
Ndio.
Hizi ni tambo.
Hizi ni tambo na mpira unachezwa kwenye pichi, na kilicho bora huwa kinajulikana. Kwa mfano sasa hivi tutabaki tu kwenye mapambo. Yanga wamemsajili Lomalisa Joyce, Yanga wamemsajili Gari Bigirimana. Lakini kilichoambulia mwisho wa siku wameishia kukunjana tu. Gari Bigirimana juzi kamkunja kocha, anasema mimi nataka nicheze. Uwezo unao? Umeelewa? Haya, yule Kambole walimficha, amesema ametoa kwa mkopo. Na hii tunawaambia wisa TFF, habari za kutudanganya danganya sisi kuwalealea Yanga, ndio maana wanawabakisha hapa hapa. Wamesema Kambole ametolewa kwa mkopo ili wapate nafasi ya kumsajili mzee wa mbio boda boda aka pikipiki. Umeelewa? Sasa mbona mwisho wa siku Kambole yuko pale kambini kwa Yanga?
Kigamboni.
Kigamboni. Mbona wanamficha? Kwa nini wamfiche? Ndio hivi vitu Yanga wanaidumaza na kuilemaza hapa hapa.